Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Wa idha unzilat suratun an aminu billahi wajahidu ma'a rasulihi ista'dhanaka ulul tawli minhum wa qalu dharna nakum ma'al qa'idin. Radu bi an yakunu ma'al khawalifi wa tubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Aya tulizomalizia, Allah alipewa misimamo migumu ya kuchukua dhidi ya wanafiki. Allah alimwambia, fa irja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum, safari yako hii Allah akikurejesha ukakutana na baadhi ya watu hawa, fastadhanuka lilkhuruji, ikitokezea tripu nyingine ya safari wakakuomba ruhusa watoke nawe, usiwakubalie. Faqul, waambie, lan takhruju ma'iya abadan, nyinyi msitoke pamoja nami. Walan tuqatilu ma'iya aduwa, wala msishirikiane na mimi kupigana na adui zangu. Innakum raditum bilqu'udi awwala marra, nyinyi mliridhishwa na kubaki kwenu nyuma mara ya kwanza, kwa hiyo endeleeni tu kubaki nyuma. Faq'udu ma'al khalifin, nyinyi kaeni pamoja na wale walioruhusiwa kukaa nyuma, kwa hiyo kaeni tu, msije. Alafu Mtume akaambiwa, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, wala katika watu hawa yoyote atakayekufa usimswalie maiti yake. Wala takum ala qabrihi, hata kaburini kwake usende, hapo anapozikwa usende. Innahum kafaru billahi wa rasulihi, hawa watu wamemkufuru Allah na mtume wake. Wamatu wahum fasiqun, na wakifikwa na mauti wanakufa wakiwa makafiri waasi. Agizo jingine Allah anampa mtume wake kwenye aya tunaondokea nao leo ya 85, wala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum, zisikuvutie mali zao walizonazo na watoto wao wenye majina wanaotajikana. Sema huyu mtu yuko vizuri, ana maisha, ana watoto. Visikuvutie hivyo, visikushangaze hivyo. Innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fi dunya, Allah anataka awaadhibu kwa hivyo vitu vyao, hizo neema alizowaneemesha anataka Allah azitumie hizo hizo kuwaadhibia hapa hapa duniani. Watazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, na Allah anataka yakiwafika mauti roho zao zitoke hali ya kuwa makafiri. Wa idha unzilat suratun, ikiteremshwa sura ya Qur'ani ikija na maagizo yanayohitaji uwajibikaji kwa waumini, Mfano aya zinazosema an aminu billahi wajahidu ma rasulihi, aya kama hizi zinazokuja kuwapa majukumu waumini. Enyi waumini, muaminini Allah na shirikianeni na mtume wake kupambana na maadui zenu. Zikishuka aya kama hizi, istaadhanaka ulu tawli minhum, wanakuja watu wazima na afya zao, wana uchumi mzuri, si masikini. Hawa wenye kujiweza ndo wanaokuja kukuomba ruhusa, wanataka idhini wabaki. Waqalu, na huwa wanasema dharna nakum ma'al qa'idin, sisi tuache tubaki hapa mjini pamoja na wenye kukaa. Radu bi an yakunu ma'al khawalifi, wanaridhishwa sana wao kubaki pamoja na walioruhusiwa kubaki huko nyuma, wagonjwa, walemavu, wanawake, watoto wadogo. Wao wanaridhia sana kubaki nyuma pamoja na wale ambao ruhusa imewaruhusu wabaki. Nyie mnaenda kupambana kwa kuwalinda hawa. Sasa wale wapambanaji wa kuwalinda wanyonge, na wao wanajifanya wanyonge, waruhusiwe wabaki. Sasa Allah kawaruhusu, kamwambia mtume wake usifatane nao, waache wabaki. Likija agizo, tokeni pamoja na mtume, muaminini Allah na tokeni pamoja na mtume mkapambana na maadui zenu. Wale wenye uwezo ndo wanakuja kukuomba ruhusa wabaki, hawana dharura yoyote ya maana. Istadhanaka ulu tawli minhum, wanakutaka ruhusa ya kubaki mjini watu wenye uwezo wao miongoni mwao. Waqalu, na wanasema dharna nakum ma'al qaidin, sisi tuwache tubaki pamoja na wenye kukaa. Radu bi an yakunu ma'al khawalifi, wanaridhishwa sana kubaki nyuma pamoja na wale wenye kubaki. Watubia ala qulubihim, wamepigwa mihuri kwenye nyoyo zao. Fahum la yafqahun, hawa hawafahamu. Hizi aya zikija wao hawazielewi. Lakini rasikhun, lakini rasulu, lakini mtume, walladhina amanu ma'ahu, na watu walioamini pamoja naye, jahadu biamwalihim wa anfusihim, mtume na waumini wa kweli wanapambana dhidi ya maadui kwa kutumia mali zao na nafsi zao. Mali zao wanatoa na wenyewe wanashiriki kwenye mapambano. Wa ulaika lahumul khairatu, hawa ndio ambao Allah amewaandalia kheri nyingi. Wa ulaika humul muflihun, na ni hawa ndio mbele ya Allah watakaofanikiwa. Watu wababaishaji huwa hawatakiwi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wala tujibuka amwaluhum wa auladuhum, wala usivutiwe na mali zao na watoto wao. Sema hawa jamaa wako vizuri, ukawanyenyekea ukawapembejea, achana nao. La tastahsin ma an'amna bihi alaihim, usivutiwe na neema tulizowaneemesha nazo, minal amwali wal auladi, kama mali na watoto. Mtu unampenda yuko vizuri, pesa anazo, ana watoto wa kiume wazuri walioenda shule, lakini mwenyewe yuko ovyo ovyo tu, hana imani, si muwajibikaji. Kwa hiyo vitu vyao tulivyowaneemesha navyo, wala usiwahusudu, visikupendeze. Innama yuridu Allahu, kwa hakika Allah anataka, an yuadhibahum biha fi dunya, awaadhibu kwa kupitia hizo neema zake hapa hapa duniani. Mali itakuwa ndo sababu ya adhabu yake, na watoto wake watakuwa ndo sababu ya adhabu yake.
Kwa hiyo Allah anataka awaadhibu kwa kupitia hizo neema za mali, watoto na vinginevyo. La yuridu bihimul khaira, Allah kawapa vitu vyenye neema kama hivyo, lakini vitu hivyo kwao hakukusudia kuwapa kheri, maana wao hawaitaki hiyo kheri. La yuridu Allahu bihimul khaira, Allah kwa kuwapa hivyo vitu sio kwamba ndo kawapenda. Mtu kuwa tajiri sio kuwa kapendwa na Mungu. Kuwa na watoto wengi sio kwamba ndo kapendwa, ni ishara ya kuwa kapendwa. Yeye mwenyewe kama hataki kufata utaratibu anakuwa ni mtu mbaya tu. Innama, kwa hakika, yuridu an yuadhibahum biha fi dunya, Allah anataka awaadhibu kwa kupitia hizo hizo neema zake alizowaneemesha nazo hapa duniani. Bilmasaibi, atawapa masaib, misiba kwa kupitia mali na kupitia watoto. Wanakabati, na majanga mbalimbali ya hapa na pale. Ana mali lakini hatakuwa na raha ya mali yake. Ana watoto, hawezi kuwa na fahari kwa sababu ya watoto wake. Anataka Allah awape adabu ndogo ndogo kwa kupitia mali zao na watoto wao. Watazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, na ajali zao zikifika Allah anataka awatoe roho zao wakiwa makafiri. Fasik huwa ni mtu aliyetoka kwenye taa ya Allah, ndo maana ya kwamba kakufuru, kakataa utaratibu. Takhruju arwahuhum, zitatoka roho zao. Wayamutu ala alkufri, watakufa kwenye ukafiri. Anaishi akionekana Muislamu, msikitini anakuja, lakini anakufa kafir, kwa sababu kuna mambo mengine ya Allah alikuwa haridhiki nayo, maagizo ya mtume wake hakuyapenda. Muislamu lakini yuko tofauti na Waislamu. Kwa hiyo roho inatoka, anasajiliwa huyu kafa, lakini ni mpinzani wa Allah, kafir. Munshaghilina bitamattu'i bil amwali wal auladi, muda wote walioishi duniani walikuwa wameshughulika kuendeleza mali zao tu na kuangalia watoto wao, dini hawakuishughulikia. Kwa hivyo wakiambiwa chochote kile kwenye mali zao watoe kwa ajili ya dini, hawataki. Nchi yenu ina uadui, watu wanataka kuja kuvamia, tokeni mkalitengeneze ulinzi, hataki. Sasa yeye yupo yupo tu, basi anahesabika ni mpinzani. Munshaghilina bitamattu'i bil amwali wal auladi, wanashughulika sana kwenye maisha yao yote duniani kwenye mali na watoto. Ani nadhari watadabburi fil awaqibi, hawataki kutumia time yao kuzingatia mwisho wa hizi mali na watoto wetu, tunaenda wapi, itakuwa vipi? Hawazingatii akhira, wako katika kujenga dunia yao tu. Ukifika mwisho wa dunia, dunia inawakataa na akhera wanakwenda hawakuandaa chochote. Wa idha unzilat suratun, na ikiteremshwa sura ya Qur'ani, mtume akiletewa maagizo yakasomeka, an aminu billahi wajahidu ma rasulihi, enyi waumini rekebisheni imani zenu, muaminini Allah ipasavyo na mushirikiane na mtume wake kuilinda, kuiendeleza hii dini. Maagizo kama hayo yakija kwenye Qur'ani, wao wanakuwa wanayakataa, wanayakimbia. Wa idha unzilat suratun, yani maana yake atankiru litafkhimi, hiyo tankir kwenye sura, idha unzilat suratun, tankiri ni nakira, ni jina limalizwa na tanwini. Sura yoyote ile kwenye Qur'ani ikiteremka, yani idha unzilat suratun jalilatun jalilatu sha'ni, ikiteremka sura ile yenye maamuzi mazito, mipango mikubwa iliyotukuka ya Allah, Sura inayohitaji waumini wawajibike, ndo maana yake. Wanataka wawepo tu, wasiwajibishwe kwenye lolote, wasiambiwe kitu, wasikatazwe kitu, wao wafanye mambo yao tu kama wamejileta wenyewe vile. Sasa sura ikija na maagizo, mfano wa maagizo hayo, an aminu billahi wajahidu ma rasuli, wanaagizwa waumini, rekebisheni imani zenu upande wa Allah, muaminini Allah, nafanyeni juhudi ya dini kuilinda hii dini pamoja na mtume wenu. Mtume wenu anajitahidi na nyinyi mshirikiane naye kwenye jitihada hizo. Aya kama hizi zikishuka kwao inakuwa ni mzigo. Yaani wanaambiwa an aminu billahi wajahidu ma rasulihi, bi an aminu billahi bitasdiqin wa yaqinin, muaminieni Allah kwenye maagizo aliyowapa kwa kuyafanyia kazi na nyoyoni mkiwa mna yakini, mukubali kutoka kwenye nyoyo zenu. Wajahidu ma'a rasuli, na mshirikiane pamoja na mtume kufanya jihadi, linusrati lhaqi, kwa ajili ya kuinusuru hii haki. Dini mnaona ina maadui, wanaipiga vita, wanataka ifutike kabisa. Nyinyi mupambane, muilinde hii dini ili lengo la kuletwa hii dini liwe limepatikanwa. Wa izazi dini, mnatakiwa dini muipe nguvu, iwe ndiyo inayotawala maisha ya watu. Kwa hiyo juhudi ya dini mpaka dini iingie kwenye maisha ya kawaida ya watu ndiyo lengo. Kwa hiyo shirikianeni na mtume kufikia hilo lengo. Aya zinakuja na uwajibikaji. Zikija aya kama hizi, istadhanaka ulutawli minhum, wanakuja kukuomba ruhusa wale wenye uwezo miongoni mwao. Ya Rasulullah, kumekuja agizo, lakini mimi nina udhuru, kwa hisani yako naomba uridhie nibaki na matatizo moja mbili tatu. Uongo mtupu, anasema. Istadhanaka, wanakuja kukuomba ruhusa, ulutauli minhum, wale wenye uwezo. Mtu mzima na nguvu yake, ana uwezo wa kushika silaha kwenye maidani akafanya vizuri, mchango wa mali pia anao, ana mali ya kutosha. Huyu ndo anakuja kuomba ruhusa, anataka kukwepesha mali yake isitumike na mwenyewe asishiriki. Kwa hiyo ile biamwalikum wa anfusikum, vyote viwili hataki vitoke, anaomba ruhusa. Istadhanaka fi takhallufi, wanakuja kukutaka ruhusa wabakie, usiwahusishe kwenye hiyo safari ya jihadi. Na wanaokuja kuomba ruhusa ulul ghina wal mali alkathiri, ni wale wakwasi wenye mali nyingi, wazima wa afya na wana akili timamu. Waqalu, na wanasema dharna nakum ma'al qa'idin, sisi bwana turuhusu tubaki pamoja na wenye kukaa hapa mjini. Wanatoa dharura za uongo. Yaquluna da'na nakum ma'a alladhina lam yakhriju lilghazwi, tunakuomba Mtume, sisi utuache tubaki pamoja na wale ambao wameruhusiwa wasitoke kwenda kupigana, wale wenye dharura, na sisi tujalie ni miongoni mwao. Kwa hiyo na wao wawe kama wanawake tu au watoto wadogo au wale walemavu, wagonjwa ambao dharura ya kisheria kwao inakubalika. Kwa hiyo anasema hivyo, dharna da'na, tuache, nakum ma'a alladhina lam yakhruju lilghazwi wa qa'adu liludhri au liudhrin, tuache tuwe na sisi pamoja na wale ambao hawatoki kwenda kupigana na wanaobaki mjini kwa sababu ya udhuru walionao. Sie tuorodheshe pamoja na wenye udhuru. Sasa wao udhuru wao hauonekani. Qala ta'ala takbihan lahum, Allah amesema lugha ya kuwakebehi, wa dhamman, na anawaumbua, anawalaumu. Kwa Sababu dharura wanazozitoa haziingii akilini. Allah amewakebehi kwa kusema radu bi an yakunu ma'al khawalifi, hawa watu wenye heshima zao wanavyoonekanwa hivi wameridhia kujipa dharura za ovyo, wahesabiwe wao ni pamoja na wenye dharura na ambao wanatakiwa walindwe, sio wao watoke wakalinde, ni wanawake na watoto wadogo waliokuwa hawajawa na nguvu bado ya kuhimili mikiki ya vita. Sasa wao wanataka wawekwe kwenye listi ya watu wa aina hizi, wanawake, watoto, walemavu, wagonjwa, ndio wameridhia wawekwe kwenye makundi haya. Radu bi an yakunu ma'al khawalifi, watu wazima na mali zao na akili zao wameridhia wabakie kwenye listi ya watu kama hawa walioruhusiwa kubaki. Yani radu bi an yakunu ma'a nisai, wameridhika wao wabakie pamoja na wanawake, walmarda, na watu wagonjwa, walajaza, na watu walemavu wasiokuwa na uwezo wa mapambano, alladhina takhallafu fil buyuti, ambao wao wametakiwa wabaki nyumbani. Wanataka na wao wafananishwe na watu kama hawa, wameridhika na hili. Watubia ala qulubihim, lakini wamepigwa chapa kwenye nyoyo zao, chapa ya unafiki. Radu bi an yakunu ma'a nisai, wameridhia wawe na wanawake, walmarda, na wagonjwa, walajazata, na watu wasio na uwezo, alladhina takhallafu fil buyuti, ambao wamebakishwa wabaki nyumbani. Hawa ndo watu wanapambana kwa ajili ya wao kuwalinda. Watubia ala qulubihim, na watu kama hawa waliotengeneza dharura za uongo wamepigwa chapa kwenye nyoyo zao, yani khutima alaiha, zimepigwa mihuri nyoyo zao, muhuri wa shari, kwamba huyu sio mtu mzuri. Fahum la yafqahun, kwa hiyo huwa hawayafahamu yale mambo, maagizo, maelezo yanayoletwa. Hawafahamu mantiki ya kuambiwa wajitokeze kulinda, watoe mali zao zisaidie gharama, wafanye hivi kwa lengo hili. Hawafahamu madhumuni ya Allah. Fahum la yafahamuna ma fil jihadi, hawa watu hawafahamu yale yanayopatikana katika jihadi, hawafahamu malengo, faida, makusudio ya jihadi. Wa taati rasuli, pia hawafahamu maana ya kuwa watiifu kwenye maagizo ya mtume. Maana maagizo ya mtume ndo maagizo ya Allah. Huyu kaitwa mtume kwa sababu katumwa. Akikuagiza jambo yeye huwa hilo agizo sio lake. Lakini hawa watu hawafahamu kwamba ukimtii huyu ndo umemtii aliyemtuma. Hawafahamu faida ya taa mina saada, kwamba inamsaidia mtu katika mafanikio, katika wema. Wama fi takhallufi, lakini pia wanashindwa kutofautisha hiyo saada na wanashindwa pia kufahamu madhara wanayoyapata fi takhallufi anhu, ya kule kubaki kwao nyuma, wasiende kuyatafuta hayo matukufu. Hawajui madhara yanayowapata mina shaqawa, kwamba wao watahesabika ni watu waovu. Ukijitahidi kutekeleza maagizo unahesabika ni mtu mwema na unapanda daraja yako. Ukikwepa majukumu ya kukupandisha daraja, wewe unashuka na unakuwa ni mbaya badala yake. Lakini wapo tu hawafahamu. Mtu hufanya jambo la shari la kumpatisha dhambi bila yeye mwenyewe kujua madhara na mzigo wa dhambi aliyobeba. Ndo Allah akatumia neno la yafqahun. Fiqhi ni maarifa ya kisheria ya kujua lipi la faida na lipi la hasara, lipi lina nafasi ya kwanza na lipi liwekwe nafasi ya tatu. Hawafahamu chochote katika maagizo ya dini, wapo tu. Lakini rasulu, lakini kinyume chake sasa, lakini rasulu, lakini ukiwaacha watu wapuuzi kama hao, ama mtume mwenyewe Walladhina amanu ma'ahu, na wale waumini walioamini pamoja naye, jahadu biamwalihim wa anfusihim, wamefanya jihadi kwa kutumia mali zao na nafsi zao. Yani mtu mwenyewe anatumia mali yake kununulia silaha, kununua kipando, kuacha gharama za watu wake nyumbani wakati atakapokuwa hayupo. Mali yake anatumia, na halafu mwenyewe anaenda huko kwenye mapambano yenyewe. Biamwalihim wa anfusihim. Mwingine anakuwa ana mali ya kutosha, keshanunua vya kwake, lakini kuna mpiganaji yupo hana uwezo, masikini, uwezo wa kushika silaha akapambana nao, lakini hana uwezo wa kujinunulia farasi wa kuendea vitani, farasi ghali, hana uwezo wa kununua hata silaha ya kwenda kupigania. Kwa hiyo kuna wengine baada ya kujinunulia mwenyewe ananunua na vya ziada vya kuwapa watu kama hawa ambao uwezo wa kwenda anao, lakini cha kuacha nyumbani hana, cha kununulia silaha hana, kipando hana. Kwa hiyo watu walikuwa wanatoa mali zao kwa ajili ya gharama zinazohitajika kwenye shughuli kubwa kubwa kama hizi zenye maslahi kwa jamii. Kwa hiyo mtume na waumini wa kweli wao walikuwa wanatoa mali zao na wenyewe binafsi wanashiriki. Kwa hiyo tofauti na wale wanafiki, mali wanazo hawatoi, na wenyewe wanaomba ruhusa waruhusiwe kubaki wasishiriki. Tofauti watu hawa. Lakini rasulu, lakini mtume, walladhina amanu maahu, na walioamini pamoja naye, jahadu biamwalihim wa anfusihim, wameshiriki jihadi ipasavyo kwa kutoa mali zao na wao wenyewe binafsi kushiriki. Qala Razi, amesema Fakhru Razi, lamma sharaha hala almunafiqin, baada ya Allah kutuchambulia hali za wanafiki, bayana hala arrasuli walmu'minin, anatuchambulia anatubainishia hali ya mtume na waumini wa kweli waliomwamini. Bididdi minhu, amezungumza Allah lugha ya neno na kinyume chake. Wanafiki wako hivi, lakini kinyume na hawa waumini wao wako tofauti, wako hivi. Mnafiki hatoi mali yake na mwenyewe hendi, lakini waumini pamoja na mtume wao wanatoa mali zao na wenyewe wanashiriki. Haithu, kwa namna ambayo badhalul mala wan nafsa fi talabi ridwanillahi, mtume na waumini wametumia mali zao na nafsi zao kwa kutafuta radhi za Allah, wataqarrubu ilaihi, na kutaka kujikurubisha vizuri kwa Mola wao, wawe radhi na Allah awe karibu nao. Wal maana, na maana ya aya, inna takhallufa haulai, hakika ya kubaki nyuma kwa wale waliotaka dharura, waliomba udhuru, kubaki kwao nyuma hakudhuru chochote. Inna takhallufa haulai, kubaki nyuma kwa wale wanafiki, walam yujahidu, na kukataa kwao kushiriki jihadi, faqad jahada man huwa khairun minhum, hakukudhuru kitu kwa sababu walikuwepo walioshiriki jihadi watu ambao ni bora kuliko wale waliokataa, ni wengi kuliko wale waliokataa. Na Allah kwa kupitia wale waliokuwa tayari waliojitolea akaleta ushindi na dini yake ikahifadhika na ikaendelea. Walioshiriki pamoja na mtume walikuwa ni bora kuliko wale waliobakia. Wa akhlasa niyata wa i'tiqada, alafu walioshiriki pamoja na mtume walifanya walivyovifanya kwa sababu ya ikhlasi, nia zao kwa Mungu zilikuwa nzuri na itikadi yao kwenye dini ilikuwa iko vizuri. Wa ulaika, na hawa walioshiriki jihadi pamoja na mtume, lahumul khairatu, hawa mbele ya Allah ndio walioandaliwa kheri nyingi. Allah amewaandalia kheri nyingi. Lahum manafi'u daraini, wanapata manfaa ya dunia na akhera. Wanapata manfaa ya duniani kwa sababu ndo wapo, na wanapata manufaa ya akhera. Manufaa ya duniani, an-nasru wal ghanima fi dunya. Wakishiriki operation kama hizi za kiulinzi, Allah huwasaidia wao wakaibuka washindi. Wakiwa washindi, wamefanikiwa kuilinda jamii yao, kuilinda nchi yao, wanaishi kwa amani. Maadui washawazidi nguvu, na mtu kubaki kwake kwa amani ndio jambo linalotafutwa. Kila siku uvamizi, uvamizi, mashambulizi ya hapa na pale. Sasa mkijipinda vizuri, mkapanga safu ya ulinzi, mukawakomesha hawa wavamizi, nyinyi duniani mtaishi kwa amani. Faida moja hiyo, mnapata amani na salama yenu. Faida ya pili, walghanima, mkipambana na hawa maadui huko kwenye vita, mnarudi na ngawira, mali zao zile zote mnarudi nazo, mnateka hichi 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 katika vitu walivyokuwa navyo pale. Ruksa ni halali yenu, Allah kawahalalishia. Haya ndiyo mafao ya duniani. Na akhera mafao yake, waljannata walkaramata fil akhira. Akhira wanapata pepo janna, na wanapata karama, daraja zao zinakuwa kubwa. Akhira wao ndo wanakuwa waheshimiwa. Kama mtu kadhalilishwa sana duniani kwa ajili ya dini na akawa na ikhlasi akavumilia idhilali iliyompata, mbele ya Allah ndo Allah anamnyanyua, atakuwa yeye ni mheshimiwa kule, yeye ndo atakayekuwa na maisha. Idha waqa'atil waqi'a, kikija kiyama, laisa liwaqa'atiha kadhiba, kuja kwa kiyama sio jambo la uongo, kipo. Kiyama kikija kita sort out watu. Khafidatun rafi'a, kiyama kinawatofautisha watu. Wale waliokuwa wanaonekana duniani wanaiza, watukufu, wakubwa, kiyama kinawashusha, wanaonekana dhalili, hawana thamani kwenye maisha yajayo. Na wale waliokuwa wanaonekana dhalili duniani, kiyama kikija kitakuwa kinawanyanyua, wanaonekana huko utukufu wao. Sasa ni mazuri ambayo ya akhera, na duniani ni kupata amani yao na wakawa na iza, karama. Duniani wanapata amani na wanapata ghanima, maisha yao yanakuwa mazuri. Wa ulaika lahumul khairatu, hawa wanaoshiriki kutekeleza maagizo ya Allah, hawa ndio Allah aliyowaandalia kheri zake nyingi tu. Allah atujalie na sisi tupate hizo kheri zake. Wa ulaika humul muflihun, na hawa wanaokubali kutekeleza maagizo ya Allah, aya zikishuka wakazifanyia kazi, hawa ndio watakaofanikiwa. Ulaika lahumul khairatu wa ulaika humul muflihun, hawa ndio walioandaliwa kheri nyingi za dunia na akhera. Wa ulaika humul muflihun, na hawa ndio watakaofanikiwa. Sio hao wanaojifanya wajanja, maagizo yakija wanakwepa, hawatekelezi, na halafu bado wanataka wasifiwe. Yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu, wanapenda sana wasifiwe kwa mambo ambayo hata hawajayafanya. Ye umsifu tu basi ndo haja yake. Sasa hiyo sifa utasifiwa duniani, lakini ukiondoka duniani hupati sifa popote wala huna karama popote. Yani ulaika hao lahumul khairatu, ndio wenye kheri walioandaliwa kheri. Wa ulaika, na hao wenye sifa hizo za mtume na waumini, humul muflihun, hawa ndio waliofanikiwa. Bimaana humul faizuna bil matlubi, hawa ndio watakaofuzu kwa kufikia yale malengo. Makusudio ya kuletwa duniani mmeambiwa ni mtihani, na baada ya kuondoka duniani hakuna chengine zaidi ya kupewa matokeo. Matokeo mazuri ya huko wanayapata hawa ambao walitekeleza maagizo. Alfaizuna bil matlubi, hawa ndio watakaofuzu kupata yale malengo, makusudio. Mmeambiwa muabudu, ni kama ajira hiyo. Anayeabudiwa kakupangieni siku ya kuja kukupeni maksi zenu.
Sasa kuna siku hiyo wengine watapasi na wengine watafeli. Kwa hiyo hawa waliomfuata mtume ndio watakaofaulu kufikia matlub, yale malengo, makusudio ya akhera. A'adda Allahu lahum jannatin, Allah amewaandalia wale waumini watiifu pepo. Tajri min tahtiha al-anharu, pepo hiyo inapita mito chini yake. Yani maana yake a'adda Allahu lahum, Allah amewaandalia waumini wenye kumfuata mtume, amewaandalia waumini ala imanihim, kwa sababu ya imani yao, ile imani walionayo, wa jihadihim, na kwa sababu ya kushiriki kwao jihadi, lile jambo la Allah wakalishughulikia. Allah kaleta dini yake, ilindeni hiyo, muiendeleze. Wamefanya kazi, wakailinda dini, wakaiendeleza, wakaifikisha mbali mpaka sisi huku mbali tumefikiwa na dini. Waliofanya juhudi hiyo kwa ajili ya Allah wameandaliwa basatina, mashamba, mabustani, ndio hiyo jannatin tajri min tahti qusuriha al-anharu, kwenye mitaa yake, kwenye makasri yake hiyo pepo munapita mito. Kuna mito ya viamboni na kuna mito ya porini huko kwenye mashamba. Viamboni tunasomewa kuna mito ya juisi, asali, maziwa, vinywaji mbalimbali. Lakini na huko mashambani kuna mito ambayo kazi yake kurutubisha ardhi. Miti siku zote ina afya na inazaa. Unaambiwa mazao ya miti ya peponi hayana musimu, sio kwamba inazaa ikisha inapotea inajivuta kwanza. Siku zote miti ina afya na siku zote inazaa. Kwa hiyo Allah ameandaa mazingira ya huko tofauti na haya ya hapa tuliyoyazoea. Khalidina fiha, na kwenye neema hizo watakaa milele waumini watendaji. Allah atukirimu na sisi hiyo imani na atupe uwezo wa taa, tutende vile anavyotaka. Khalidina fiha, wakishaingizwa peponi huko watakaa milele. Labithina fil jannati abada, waumini watendaji watakaa milele peponi, hamna kutoka wala hamna likizo. Dhalika alfawzu alazim, hayo ndiyo mafanikio makubwa. Yeyote mwenye kuwa anajua mafanikio hujituma kadiri ya uwezo wake afikie kwenye mafanikio. Kwa hiyo anayetaka mafanikio, utaratibu ni huu, afate utaratibu, atafikia kwenye mafanikio. Dhalika huwa aldhafru alazim, haya ndiyo mafanikio makubwa. Alladhi, ni mafanikio ambayo la fauza waraahu, baada ya haya hakuna mafanikio mengine. Hayo ndo mafanikio ya juu, kwenda kuishi maisha ya fahari peponi milele, hamna bughdha, hukasirikiwi, hufanyi kazi, huko ni kutumia tu. Peponi huambiwi mashamba yako palilia, huambiwi nyumba imechakaa tia rangi, jenga upya, fanicha mbovu badilisha. Hiyo sio kazi yako. Allah mwenyewe anafanya, anawatunza waja wake kama watoto wa kifalme. Innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Walioishi duniani maisha ya kumcha Mungu wanakwenda kukaa maisha ya peponi, pepo yenye kupita mito ndani yake. Wanaishi maisha ya fahari chini ya uangalizi wa mfalme mwenye uwezo. Yani watu wa peponi ni kama members of royal family, kama watoto wa kifalme, na mfalme wenyewe ni Allah. Sasa kwenye nyumba ya mfalme unafikiri watu wanaishi maisha ya ovyo ovyo? Sasa waliomcha Mungu, Allah kawaandalia malipo, atawapandisha daraja zao, hadhi zao zinakuwa kubwa na wanaishi maisha mazuri milele.